Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Nilisahau kabisa. Camera was facing ndio hivi. Nimechukua hizi mbili zinaitwa Shokz Open Fit 2. Ni ma earphone. Naweza kaa zinakaa hivyo. Moja ni ya black, ingine ni ya beige, I think. So labda nda unbox, labda sita unbox, but ni the wife ameninunulia. So ngoma ina play, sitaki ngoma iplay ni kati ya video. Sawa, ndio hiyo basi. Nitakuwa natumia hizi saa kusikiza kwenda for a walk. Hii niko watch hapa. 35 minutes to home. Okay, so sawa. So ndaingia napitia Walmart kidogo hapa hivi, tuishie Walmart kwanza, alafu ndio tuishie home. Ama vipi? Juu hii battery mazuri kai inakatika, nafanya cheki charge kidogo. Sikujua kai inaenda hivyo bana, kumbe imekatika battery bana. Poa poa, tuende basi. Naenda Walmart kwanza. Na back up. Kuna msana kama hapo hivyo. Namuona akitembea. Ako mbali sana. Oh, ako mbali sana. So na back up mdogo mdogo. Cheating kama kamera kama kawaida, kuna kamera hapo. Nipatie view moja ya Best Buy haraka haraka. Hope msa nione asi back up alafu anigonge bure. Tuanze makesi hapa sahi. Aya, naona hapa ndo niko Best Buy. Unaona? Tuangalie mbele. Niko Best Buy hapa hivi. Woo. Sasa make open ndio hiyo. Open, open. Mtu hiyo watch makatuni mingi. Nimeweza kujiita open, open. Sawa. Ndio hiyo basi. Twende basi. Usiku kuna hivi by the way, usiku night shot nakaanga hivi usiku. Hope mnaona. I hope so. I try to. Stop sign, siwezi enda huko, ni one way, tuende straight. Iko wapi Walmart bana? Iko wapi Walmart? Nail, Walgreens, nini, something else, something else. Ama tuende KFC. Ah, basi kulagi kuku ya KFC siku hizi. Ilibadilika siku hizi bana. Kuna vitu siwezi kula.
First you have to tell me where you are. Go to privacy settings, select location services, scroll to Siri, and allow location access.
Ama Burger King, naona Burger King pale inanisumbua kichwa. Wacha tukule Burger King, kwani nini bana? Tukule Burger King kwanza haraka haraka alafu tuende. Hii inaisha battery sijui, niko na kama 18%. Chaja yangu sijui iko wapi hiyo charger, ndaipata tu sahi sahi. Tukule Burger King kwanza, akia nani? Na ubao sana, siwezi toboa. King Burger, hivyo ndio mtu yangu akaitanga hivyo. Where do you want to go? Let's go to King Burger. Yaani kwa mtu yake ana reverse maneno. King Burger. Mudu hizi video kwa show by the way. Mi si ati pase ati mukula Burger King kila siku. I'm just trying to show. Hiyo ndio excuse yangu. That's my excuse for cheating. Cheat, cheat, cheater, cheater, cheater. Cheater, cheater, cheater. Umeona sasa naingia. Oh, Applebee's. Ah, ningeenda wapi? Kuna mbili bana. Kuna okay, tungechukua tu Burger King. Burger King ni poa. Burger moja hivi tunga Whopper. Whopper. Na ubao kiasi sana vile. But mukula around 6 o'clock. Sasa ni 7, nimechelewa kidogo. Kutoka morning bana, hiyo sasa ndio ubaya kuko hapa up and about. Ndio nikuchaji battery takatika. You make it simple.
Your rules, how can I help you?
Yeah, I'm gonna have a number 2, please. With no cheese.
What size? Small, medium, or large?
Medium.
And what kind of drink?
What kind of drink you guys got? Can I have some water? Just water?
You want bottled water?
Yeah, with the ice or something. Just water.
Anything else?
No, just number 2. No cheese though. You got that?
Okay.
Thank you.
15, 29 seconds with the please.
All right. Tuchukue hii second window. Cadillac. Cadillac. Next window. Hii ni night shift. Ikuwa busy au fungua nini mbili. So hii hapa ni unalipia pale unachukua. But juu ni usiku iko slow kidogo, acha nitoe key kwanza niweke hapa. Alafu ni what else, what else? Copy your card ya personal. Ah, kuna dirisha, acha nifunge dirisha bana. Kuna nini mingi sana. Niko thirsty, maji yangu iko wapi bana? Nasema ukweli, just need water. Sitaki maneno mingi bana. Mia pantaka maneno mingi. Hii kamera itadedi, sijui ndaicharge aje. Which is the best way? Ni try battery ya koti, ya koti yangu iko na battery. Ah, muchanganikiwa siku hizi.
Aha. Hakuna haja, acha ikufe tu. Tamalizia vida Walmart. Ama na hii kamera ingine. Oh, na kamera ingine nimesahau. But I sija connect microphone though. 15%. Tumeingia ma restaurant sana bana, mpaka na feel guilty. Where is my water? Oh my goodness, niko na hiccup. Ndio hii hapa. Ningebuy hiyo battery ya DJI, sijui kwa nini sikubuy. No procrastinate alafu nasahau. USB, USB. Hapa sina USB. We will figure it out. Niko na waya mahali, sijui iko wapi siku hizi. Hapa hakuna. Sasa ndio hivyo mazee, nasema sometimes somebody has to see you do something ndio pia aifanye. So kama uko Middle East, anza YouTube video. Nipigie simu, nikuinterview kwa gari hapa hivi. Waambie wase this is how tutaanza pole pole, by the way, pole pole tu. Usiogope, tuta plan. Sasa niko free kidogo juu ya baridi, sijui ndarudi job lini. Nikirudi job itakuwa ngori kidogo. Tunaweza plan kidogo, nipigie simu. Useme how ulienda Middle East aje. Usiogope kushare information, by the way. Society ikikuwa rich, we all succeed. Sikudanganyi. Usikuwe selfish. Toa ile roho chafu ile. Gari na complain I'm too close. Eh, ni mtu mmoja. Mtu mmoja tu. Hi, how you doing?
Just a second. There you go.
Thank you. Pamaji ni poa sana. Sijaifikiria hivyo. Hizi masoda soda ni za ujinga bana, ni aje.
There you go. Just a second.
Ah, thank you. Mpaka takuwa saa ni aje. Tujake sahau. Sijui niende home kwanza saa ngapi? 7. Tutaingia Walmart kwanza wasee, alafu ndio nikam baadaye.
Have a good night.
You too. Thank you. Tumaliza bana, shachukua dishi basi. So siku inakaa hivi. I mean, sijui, hope hii kamera inaona kitu yote. Usiku iko well lit. Unaona? Kuna lights hapa, so I can actually go niingie kwa freeway hapa na lights. I think so. Hii ni kama shopping center, sio ita kama jina ile official ni strip mall. Ya strip mall. A strip ni strip ile kama Las Vegas strip, strip mall. So unapata kuna iko well lit, barabara ziko well lit kwa city. Ukienda Ocha, different story. Umeona? Ni sababu kuchaji kamera bana. Kuna hiyo battery extra kweli, hata sijui iko wapi. Niko sasa niko very disturbed. Happens to me all the time. Sasa tu though, sasa tu hakuna noma, ikikatika ikatike. So naingia hivi niende Walmart, iko the next street. Where's my phone? Tuchukulie address. Tafute nini kuna nasema huko Walmart near me. Barabara niseme Walmart. Walmart near me. Iko wapi wapi? Hii ni open 0.3 miles. Si mbali sana. Ala, directions. Ala, iko chini. Kwani nimeendaje kwani hapa? Iko huku. Niko the wrong place. Hebu tujaribu direction tuone inasema nini. I don't get it. Sijui. Report, what report? Walmart iko wapi bana? Yankee Doodle. Hebu nione. I'm facing Yankee Doodle. Pilot Knob. Yankee Doodle. Ama niko wapi? I'm coming from the south. 35 iko huko. I don't even know, man. Nichanganyisha hii. Ah, tafikiria mahali tutaenda sasa. Hii story sijui kama ikikufa polepole tu hapa hivi, inakufa kufa polepole tu hapa. Lakini hiyo charge mbio sana, hii story ya DJI na charge mbio sana. Msee, labda tutamaliza hii vida, sijui kama itatoboa. Hii kamera ita let down. Niko na ingine hapa lakini sijaitumia before. Tutaona tu. Ouch, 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 ouch.
Yani, very very very. Msee ameingia line yangu vibaya, ni aje nataka kuongea na yeye tena. Hiyo Walmart niliona wapi bana? Ndio ile pale ama center. Sema niende mbele. Okay, sawa. I'm good. Hii side hapa hivi. Hivyo namuchanganikiwa kama hujaijua. Afa niingie all the way hapa mwisho. Say place inaitwa Yankee Doodle. Yankee Doodle. Amazing. That's what hiyo ndio name. Hakuna jina ingine. Nimisaje Walmart? Ni kama iko the other side of town. Oh, iko complicated kidogo. Across the highway. Okay, yeah, I get it. Naifikia tu. The next. Takupika ma groceries kidogo, vitu kadhaa kadhaa. Ile supply imerun low. Wife hajaenda shopping leo. Watu wako chuo, wako winter break. I think ni mpaka Wednesday, I think. Kitu kaa hiyo. So naingia Walmart ni buy vitu kadhaa, alafu tuendelee na mwendo. Naweza wazungusha hiyo highway yote hiyo, tunaweza tutunke hiyo inaitwaje? Hiyo au itaje hiyo highway? Najiita, man, nimesahau jina. What do you call that highway? Inajiita bypass yote, tuzunguke yote bypass. Anyway, tuendelee. So ni hivyo msee, ukikuwa na kama uko na, what do you call it? Kama uko na, if you're doing something extraordinary, show wa Kenya, hata TikTok. Don't do it for the views. Muji wa social media haina domo by the way, sijui kwa nini watu sema social media ni kama iko na very short lived kitu. Utakuwa famous alafu drop out because people are always seeking. Na kama movie itakuwa noma in the beginning. That's a movie au shoot movie one year in advance, alafu wanai market, wanai tease. Waki release, they expect to make all their money in the beginning. Alafu they make all their money, they pay their bills, wana move on. Hizi stories za entertainment ni very risky by the way. That's why mimi choose kuingia YouTube. Kuna part of entertainment kwa channel yangu ndio, sikatai, but mi focus na ile evergreen content. Ile hata kufungua hii channel yangu a couple of years from now, unasikia poa bado. Kwa nini? Juu itakuwa yani you'll be inspired. Acha ni center hii. You'll be very inspired ku work hard na hard na hard. Unaelewa? Utakuwa very inspired. Hiyo ndio goal yangu. Sitaki ku entertain tu, come on. Kuona barabara ni ile get the feeling. Ile ujue, oh, tunaishi hapa hivi. Sawa. Just understand the feeling. Uko na hiyo feeling. But nini, mostly ni ile kasa hiyo I'm driving around. You're driving with me kwa hizi streets za hapa Minnesota, hapa inaitwa Eagan. Get your feeling too. This is how it feels like to drive around. That's good. Sawa. Lakini usi lose ile mentality ati ni aje kunaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana. Get your mentality. Siwezi waingisha Walmart juu wako na hiyo policy ya kurecord. Watu siku hizi wako na ujinga. Lakini sawa tu. So I'm supposed to be here somewhere. Oh, nimeiona, nimeona sign. I see the sign from a distance. Nimeiona. Walmart. Ah, ama nimemiss tena. What did I do? Kenani. Nimemiss tena. What's wrong with me today? And ndio hii hapa naiona kuna entrance. Did I lose? Oh, kuna entrance mbili. So we're doing good, was it? No, we're doing good. So naingia hapa hivi. Niende straight. Which way? This way. Exit entrance. Nizunguke ni pa karibu na mlango ile, at least mlango ya exit itakuwa poa hivyo. Tukubuy tu vitu kadhaa, maybe ma quick fix za watu wengi wako home. Unajua ile hii si ile shopping ya kwenda chuo, ya kwenda chuo ni different. Hii ni ile tu ya suppose they need a quick fix. Umeona? Suppose they do need that. Itakuwa available immediately. Sawa, ndio Walmart hapo unaona. Just in case.
Just in case. Tunashow kabisa Walmart na branding. Hizi ni mahandicap parking zote. Akia nani? Huwezi park by the way, huwezi park kwa handicap unless wewe ni handicap. That's what it means by that. Some acha nizunguke hivi. Hapa haiwezi toboa. Ba vitu kadhaa tu, ma drinks, ma quick fix za watoi. Ndio wako na ubao tusiangaliane na wife shindwe. What do we do? Unaona? Because daddy, I need this right now. Acha nipaka hapa hivi. Karibu na cut. Oh, ice. Umefreeze hapo. Karibu niangushe bana, karibu gari iteleze. Haya, ni back up kidogo.
Maisha States.
Saa hapo ni poa kabisa. Sasa wasema zetu tutaendelea na hii video baadaye basi in a few minutes. Poa poa. Wazi wazi.